Karibu Tuzo Online.
Heri ya Ijumaa Kuu kwa Wakristo wote, lakini Waislamu pia wanaendelea na mfungo wa Ramadhani mpaka hivi sasa. Karibu sana. Huu ni uwanja wa Azam Complex, uwanja halali kabisa wa klabu ya Azam FC ikiwa inaumiliki, na ni uwanja ambao unatumika kwa hivi sasa na vigogo wakongwe Simba na Yanga kwenye mechi zao za nyumbani baada ya uwanja ule wa Benjamin Mkapa kufungiwa. Simba walikuwa wanatumia uwanja wa Uhuru, lakini kutokana na shughuli zinazoendelea pale imewalazimu pia waje huku kutumia uwanja ambao Yanga wao walikuwa wanautumia kama uwanja wa nyumbani toka uwanja wa Taifa ulipofungiwa. Na leo hapa ni mnyama dhidi ya Ihefu, mchezo wa mwisho. Pape Ousmane Sakho aliuamua kwa shuti kali kweli kweli lililomshinda mlinda mlango wa Ihefu kwenye mchezo wa ligi kuu. Je, leo kisasi kitalipwa? Ihefu amekuwa kwenye kiwango bora sana, mnyama mpaka anafika hapa hajafungwa bao lolote yule kwenye mashindano haya ya kombe la FA kwenye mechi tatu ambazo amekwisha zicheza mpaka hivi sasa, ana clean sheet tatu. Ataendelea kupata clean sheet kwenye mchezo wa hii leo. Ihefu ametoka kumtoa Namungo kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Majaliwa kuja kwenye hatua hii ya robo fainali. Karibu sana, sisi tumefika na utatazama hali ilivyo kwa hivi sasa, na nyuma yangu ni eneo ambalo mashabiki wanatumia kuingia ndani ya uwanja huu wa Azam Complex, na wamekwisha anza kuingia baadhi ambao wamekwisha pita, lakini pia wengine wanaendelea kuingia kwenye uwanja huu. Mimi ni Zamoni Mbwale, hii ni Tuzo Online. Karibu sana utazame namna ambavyo mashabiki wameendelea kuwasili hapa kwenye uwanja wa Azam Complex. Yes, hali ilivyo hapa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Baadhi ya watu tayari wakiwa wamekwisha wasili hapa kwenye uwanja wa Azam Complex kusubiri utaratibu wa kuingia ndani. Mchezo wa kombe la FA kati ya Ihefu wakicheza na mnyama Simba. Ihefu amekuwa kwenye kiwango bora sana, amekuwa akizisumbua sana timu kubwa, hasa kiwango chake kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo dhidi ya Azam FC ambapo alipewa kadi nyekundu hapa kwenye uwanja wa Azam Complex, lakini bado akapata matokeo ya kufungwa bao moja pekee. Lakini pia alipocheza na Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa bado aliendelea kumaintain na kupata matokeo ya kufungwa bao moja pekee. Lakini pia alipocheza na mnyama kwenye mchezo wa ligi kuu, mnyama akiwa ndiye mwenyeji, bado waliweza kutoka na ushindi wa bao moja pekee, goli la Pape Ousmane Sakho, shuti la mbali kwelikweli ambalo lilimshinda mlinda mlango. Na baada ya hapo Ihefu baada ya kumfunga Yanga kule Mbalali wamekuwa kwenye kiwango bora sana, wakiendelea kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali ya ligi na kufanikiwa kupanda kutoka kwenye nafasi ambazo walikuwepo hapo awali na kusogea kwenye nafasi za juu zaidi, kitu ambacho kiliwashangaza wengi kutokana na namna ambavyo walianza kwenye msimamo ule wa ligi. Waliburuza sana mkia mwanzoni kiasi kwamba watu wakaona kama wanaweza kurudi kule ambako walitoka msimu uliopita wakiwa wametoka kupanda. Walipanda wakashuka, lakini tena walivyopanda hali ikawa tofauti. Na hawa ni baadhi ya wachezaji wa Azam timu ya watoto wakiwa nao wanaendelea na harakati zao na majukumu yao ya kila siku. Lakini uuzaji wa jezi nao kama unavyotazama hapa, jezi za mnyama, jezi za Taifa Stars, lakini pia Mwananchi akosekani. Kama unavyojua hawa ni pacha ya Kurwa na Doto. Kwa hiyo kila anachofanya mmoja na mwingine pia lazima awepo kuchagiza ama kuweka ile radha ya utani wa jadi, na watu wanaendelea kumiminika Wa hapa Chamazi, lakini wengine ambao wanaendelea na shughuli zao za kila siku wanapita kwa sababu hapa ni sehemu ya barabara pia. Kwa hiyo watu wanapita, lakini wenye biashara wapo kwenye biashara zao, na wale mashabiki wa mnyama ambao wamekuja wapo kama kawaida. Naona shabiki wa mnyama huyo naye akiwa na furaha kwelikweli kuja kuishuhudia timu yake, na mashabiki wengine wa mnyama wapo upande huu. Wale ambao wameweza kuvaa jezi wamevaa, lakini wale ambao hawajavaa pia wapo hapa kwenye uwanja huu wa Azam Complex. Lakini pia wafanyabiashara nao wako fresh, wanaendelea na biashara ili kuendelea kujipatia kipato. Shabiki wa mnyama hao na wauza jezi nao wakiwa wanaendelea kusubiri watu waendelee kuwasili zaidi hapa ili biashara ziendelee. Na huku unatazama wale wanaoingia kuswali na wanaingia hapa kupitia geti hili huku jingine la uwanja huu wa Azam Complex, uwanja ambao ni mali halali kabisa ya Azam, na wamekuwa wakitamba sana kwamba wao ni wadogo, lakini wameweza kuwa na uwanja wao tofauti na wakongwe Simba na Yanga ambao ni wakongwe wa muda mrefu, lakini bado hawana uwanja, na hata uwanja wa Taifa ambao umefungiwa imekuwa rahisi kwa wao kuja kucheza katika uwanja huu wa Azam Complex. Shabiki wa mnyama huyo akiwa na vuvuzela lake anajipanga kwa ajili ya kushangilia hapo baadaye. Na ukitazama watu ambao wanaendelea kupita hapa katika uwanja huu wa Azam Complex ni wengi kwa kiasi chake, wakiwa wanasubiria mechi ya mnyama. Ni mchezo wa robo fainali. Baada ya mchezo huu itafuata ile ya michezo ya nusu fainali. Mpaka hivi sasa Singida Big Stars wao wamekwisha fuzu kwenda kwenye hatua ile ya nusu fainali baada ya kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Mbeya City na kuwafanya waendelee kuwasubiri wengine ambao watakuwa wanaendelea kuwafuata taratibu. Lakini pia Azam FC wamefanikiwa kwenda kwenye hatua ya nusu fainali baada ya kumtoa Mtibwa Sugar kwa ushindi wa mabao 2-0 licha ya kuwa walipata kadi nyekundu. Hizo timu mbili tayari zimekwisha fuzu, lakini Simba anacheza leo na Yanga atacheza kesho dhidi ya Geita Gold, na ni katika uwanja huu huu ambao utatumika kwenye mchezo wa Yanga, isipokuwa mchezo wa Yanga itakuwa ni majira ya saa 2 kamili za usiku. Kwa hiyo baada ya michezo hii miwili watajulikana wale ambao wanaenda kwenye hatua ya nusu fainali na wale ambao safari yao itakuwa imeishia hapa. Asante sana, endelea kuwa nasi. Hii ni Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za michezo zinazotokea Tanzania na duniani kiujumla.